Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika channel yangu ambayo nimeirebrand na kuiita Binti Sayuni. Karibuni sana. Mimi ni Binti Sayuni na nitakuwa na share na nyinyi neno la Mungu sawa sawa na Bwana atakaponijalia mafunuo mbalimbali. Leo nilikuwa nataka kushare na nyinyi Yohana 5, ambacho ni kitabu tu, ni mistari ambayo ni maarufu, watu wengi huwa tumeshaisoma, lakini kwa neema ya Bwana nitaenda kushare na wewe vitu vichache ambavyo nimejifunza kutoka katika hii. Nimemshangaa sana Bwana kwamba neno lake linakuwa jipya kila inapoitwa leo. So Yohana 5 inaanza kwa kusema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matazo matano. Kwa kwanza hapo tu nilipata mafunuo kidogo mawili. Kwanza tunaweza tukaangalia kwamba namba 5 katika mambo ya kiroho inawakilisha neema. Kwa hiyo nilishangaa nilipopata hilo ufunuo kwamba wakati Yesu anaingia katika hilo birika aliingia kwenye sehemu ambayo pana matao matano. Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kwamba neema ilikuwa imeingia kwa wale watu ambao Yesu alikuwa anaenda kukutana nao siku hiyo, neema imeingia. Lakini vile vile kingine kilichonishangaza ni kwamba hizi accounts tena zimeandikwa katika Yohana 5. Kwa hiyo nikaona hapa pana double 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 portions. Amen. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yachemke. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawa watu ambao walikuwa ni watu wenye shida, wagonjwa, kitu ambacho walikuwa wanakingojea, neno la Mungu linatuambia maji yachemke. Kwa hiyo walikuwa wanangojea muujiza. Anasema kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji, basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Umeona? Kwa hiyo hapo tena tumeona kwamba kwa wewe kupona inabidi uwe na mtu wa kukutibulia maji. Sasa wapendwa, hapa napo nimekiona kitu kingine kwamba katika maisha kweli kila mtu huwa tunasema mwanadamu ameumbwa asiwe peke yake. Tumeumbwa na watu wa kutusaidia, ndio hawa watu ambao Mungu amewaweka, wamekuwa kama ndio huyu malaika, kazi yao ni kutibua maji yetu. Na mara nyingine tunaweza tukasubiri sana. Unaweza kuwa tunaweza tukasema ni connection, unatafuta connection ya kazi, connection ya biashara, unatafuta labda siku ambayo sijui niseme labda kuunganishiwa mume au kuunganishiwa mke, whatever it is. Kila mtu katika maisha kuna vitu tunakuwa kama hawa wagonjwa, tunasubiri maji yatibuke ili sisi tuweze kupata nini, muujiza wetu upate kupatikana. Sasa hebu ngoja tuendelee. Anasema na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu, umeona? Kwa hiyo kunakuwa na watu wengine au hata mimi, sio hata mimi kwa mfano, kuna shida mbalimbali ambazo unaweza kuwa nazo. Kuna shida ambazo zilikuwepo zikaisha tu, zilikuja labda kwa wiki ikaondoka, kwa mwezi ikaondoka. Lakini kuna nyingine zinaweza zikakaa miaka mingi kama huyu. Unasubiri wa kutibua maji hakuna. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mtu. Huyu mtu yeye alikuwa amepooza. Kwa hiyo shida yake yeye alikuwa hana mtu wa kumuingiza kwenye yale maji ili maji ili aweze kupona.
Sasa hebu tuangalie mazungumzo yake na Yesu. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Na hapa nimeviona vitu vichache. Kitu cha kwanza, Yesu alipomuona alijua ya kuwa huyo amekaa muda mrefu. Hii inatuonyesha kwamba hata sisi leo Bwana Yesu anajua shida zetu, anajua wapi tumekaa muda mrefu, anajua wapi tunataabika. Kuna kwenye kitabu cha Joshua, kuna wakati Mungu alimwambia Joshua, akamwambia, waambie hawa watu mmeshakaa hapa muda mrefu, wajiandae, siku ya tatu hapa wanaondoka. Umeona? Na kitu kingine ambacho nimekiona kwa huyu mtu, nikawa nawaza, nikasema huyu baba amelazwa pale miaka 38. Yawezekana kabisa hakujileta mwenyewe kwa sababu alikuwa amepooza, ndio maana aliletwa pale. Kwa kuna watu ambao walimpeleka pale, na kama ilivyo wanadamu, kawaida ya wanadamu, mtu anapopata shida mara ya kwanza watu wanaweza kukukimbilia, lakini shida inapopersist for a long time people get used to it. Ndio wanadamu tulivyo, they just get used to it. Unakuta hawakuulizii tena, hawakucheki tena. Kwa hiyo hata huyu, na sio makosa yao, kwa sababu watu wana shughuli zao. Wao walienda walimweka pale, labda walisubiri wakajua malaika atakapokuja wataweza kumweka ndugu yao na moja kwa moja kumrudisha, lakini haikuwa. I don't know what happened, whether they left early au walishakaa miaka na wenyewe labda 5, 10, mwisho wakaona he, na sisi we have life, ngoja tuende kwenye maisha yetu. Lakini hiyo ni kawaida. Hata sisi katika maisha yetu unaweza kuwa na shida fulani, alafu labda kama hujawahi kupitia shida ambayo ni ya muda mrefu huwezi ukajua, lakini ukiwa na shida ya muda mrefu utaona wale ambao walikuwa na kuconsole mwanzoni wanaanza kudisappear, mwisho unajikuta kwamba unakuwa tu peke yako. Na ukitaka kuhakikisha unaweza kwenda hospitali kama ya Ocean Road ambapo pana wagonjwa wa kansa. Wagonjwa wengi pale ambao wamekaa, kuna wengine wamekaa miaka 2 3, hawana tena watu kwenda kuwatembelea kwa sababu watu wana maisha yao na watu wana shughuli zao. Kwa hiyo unamuona huyu. Sasa kitu kilichotokea ambacho nataka tujifunze kutoka kwa huyu ni kwamba alikuwa fixated na yale maji. Hata Yesu alipotokea hakumuona Yesu tena. Wakati Yesu anamuongelesha akili yake iko kwenye yale maji. Yaani Yesu anamuuliza swali, anakuambia wataka kuwa mzima? Yaani straightforward question, kujibu tu ndio nataka kuwa mzima. Lakini anaona sina wa kunipeleka. Unajua hiyo nimejifunza nini? Nimejifunza hata sisi mara nyingi tunavyoenda kwa Mungu kumuomba, lakini kwenye akili yetu tunayo solution. Unaweza kumwambia Mungu, naomba nipe kazi au nipe mume au nipe mke au nipe mtoto. In your head tayari unajua utafanya nini. Yaani hata unaweza kusema Mungu naomba uniponye, lakini in your head unasema nikitoka hapa nakunywa paracetamol, naomba uniponye kichwa. Lakini in your head tayari unayo solution, kwa sababu that's how wanadamu tulivyo. Umeona? Lakini this is not how we, tunatakiwa tumjibu Yesu. Kwa hiyo huyu akawa kama vile ana visingizio kusema kwamba anasema sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Umeona? Lakini hiyo halikuwa swali Yesu akumuuliza, kwa sababu hata hakujibu sawasawa. Ni sawasawa na Adam alivyoulizwa, Adam uko wapi? Akasema niko uchi. That was not the question. Alikuwa anaulizwa location, akajibu condition ya state yake aliyokuwa nayo. Na ndivyo huyu hapa Yesu anamuuliza unataka kupona, yeye anajibu kwamba hana mtu wa kumpeleka. Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako na uende. Umeona? Kingine ambacho nataka kukishare na wewe ambacho nimekiona ni hivi. Kila mtu katika maisha huwa tunaishi maisha sometimes tunakuwa kama tumezoea. Yaani unaamka asubuhi, jana kama leo, leo kama jana. Yaani unafikiria the business as usual, wazungu wanasema business as usual. Huyu baba ameshakaa pale miaka 38, ameshakata tamaa. Sidhani labda na vile ndio alikuwa hana mtu wa kumweka kule kwenye nani. Kwa hiyo alikuwa ameshajua kwamba I will die in my position. Kitu ambacho hakukijua kwamba that day was not as yesterday.
That day was not as a day before. Hiyo ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya, aishangilia. Yaani nimejifunza sana katika hili kwamba kila ninapoamka asubuhi niwe na matumaini mapya. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba huruma zake ni mpya kila siku. Kama tungeweza kuwa na mindset kwamba jana sio leo na leo sio jana, leo Bwana ana makusudi mengine mapya, tungeishi maisha mazuri sana, maisha ya matumaini. Hakuna kitu kizuri sana kama kuishi matumaini. Kwa hiyo nataka kukutia moyo wewe kama ambaye unapita katika labda changamoto mbalimbali, ya kwamba huyu kakaa miaka 38, lakini ilitokea siku ambayo miaka 38 yake yote ilifutika, yani alirudishiwa kicheko kile, miaka 38 ikaonekana ilikuwa midogo sana. Mstari wa 9 inasema mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nalo, nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi walimwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Umeona jinsi watu ambavyo wanakuwa sio wema sana. Fikiria huyu mtu amelala pale miaka 38, ameponywa, lakini kuna watu hawana furaha kwa sababu hiyo siku ya Sabato. Kwa nini Sabato? Sabato aliyeianza ni Mungu. Neno la Mungu linatuambia siku ya saba katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mungu alipumzika baada ya kumaliza kazi zake zile siku saba. Sasa kama alipumzika baada ya kumaliza kazi zake ile siku ya saba, Sabato ni ya nani? Ni ya Mungu. Na ndio maana Bwana Yesu alisema mimi ni Bwana wa Sabato. Lakini angalia hawa Wayahudi wasiokuwa na huruma, wanamkondemu huyu kwa kubeba godoro siku ya Sabato. Kwa hiyo walitaka yule mtu aendelee kulala pale asiponywe, kisa ni Sabato. Hivi ndivyo uone mioyo ya watu. Na saa nyingine sio niwaseme tu watu, lakini hata tujiangalie na sisi. Ni mara ngapi ambapo tunaona wengine wamepata mafanikio tukaona bora wasingepata, tukatafuta hata sababu ambayo inaweza ikawa hata sisi wenyewe tukaijustify. Inaweza ikawa hata kwenye maandiko, kama hawa walikuwa wanafuata maandiko kwamba siku ya Sabato mtu asibebe godoro yake asifanye nini. Sio kwamba walikuwa hawako right, but at the same time neno la Mungu linatuambia kwamba rehema ni bora kuliko sacrifice. Umeona? Kwa hiyo hawakuwa na huruma wala rehema. Kwa hiyo na tunaweza tukajifunza na sisi tuwe tunawahurumia wengine wanapokuwa katika taabu zao, tufurahi na wanaofurahi na tulie na wanaolia. Cha mwisho kabisa ambacho nataka kukutia moyo ambaye unasikiliza meseji hii leo, nikutie moyo tu. Bwana anakuona, anajua taabu yako, na Bwana anasikia kama alivyomtokea huyu Bwana, kama nilivyosema, nilivyoanza kwa kusema double portion ya neema, Bwana atakutokea hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kumalizia, ninakuombea, ninaomba kwamba Bwana ambaye alimponya huyu ambaye alikuwa amepooza kwa miaka 38, alitokea siku ambayo yule Bwana hakujua, Bwana akutokee na wewe, neema ile ile aliyopewa yule baba na wewe ikupate katika jina la Yesu, na Bwana akapate kukuinua mahali ulipo. Maana tunaona ule ugonjwa wa kupooza unawakilisha mapooza yoyote katika maisha. Watu wana mapooza mbalimbali, mapooza kama ugonjwa, mapooza katika biashara, mapooza katika ndoa, mapooza katika biashara, chochote kile katika kazi, chochote kile ambacho kimepooza. Hebu jitwike godoro lako uende, kwa maana Bwana amekujilia. Ninaupenda sana mstari wa Isaya 61 inayosema inuka uangaze, maana nuru yako imekujilia. Okay? Ndio maana Bwana Yesu anasema inuka uangaze, na wewe na kuombea vivyo hivyo uinuke ukaangaze, maana nuru yako imekujilia. Bwana akubariki sana, tukutane tena siku nyingine sawa sawa na Bwana atakavyotujalia. Amen. Na kuomba basi usiache ku-subscribe, ku-share na ku-like na hata ku-comment. Mungu akubariki.